Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Maafisa wa mataifa ya NATO wanahofu kwamba ikiwa watalazimika kupeleka msaada nchini Ukraine bila uungwaji mkono wa Marekani ni jambo ambalo hawatalimudu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Financial Times ambalo limeripoti. Wiki hii utawala wa rais wa Marekani Donald Trump uliashiria hamu yake ya kuhusika kidogo mara tu makubaliano yanapowezekana. Kwa mujibu wa Financial Times, washirika wa Washington wanaovuka Atlantic wanahofu wanalazimika kubeba gharama kubwa ya usalama na ujenzi wa baada ya vita, na wamekatishwa tamaa na mazungumzo ya Trump na Urusi yaliyofanywa bila maoni yao. Chanzo kimoja kilisema kwamba hali ambapo Marekani inasema tulisimamisha mapigano na mengine yote ni kwa ajili ya kusafisha hayangefaa EU. Wanadiplomasia hao wa Ulaya wanasema kwamba zaidi kuna kikomo kwa kile ambacho EU pekee inaweza kutoa kihalisi katika suala la pesa, silaha na labda vifaa vya ardhini. Wanaweza kuhakikisha wanaweza kumudu hilo, lakini juu ya namna ya kuhakikisha ulinzi imara wa Ukraine ni jambo ambalo kimsingi halitowezekana ikiwa Marekani itaachana nalo kabisa. Mataifa ya Ulaya ni kama vile yamepigwa na butwaa kutokana na mazungumzo ya Putin pamoja na Donald Trump. Wanahisi ni kama vile wametengwa. Watu wa Ulaya pamoja na NATO wanahisi kwamba mazungumzo hayo yangewafaa pia, lakini Donald Trump, rais wa Marekani, hakuyahusisha mataifa hayo. Baadhi ya maafisa wa Umoja wa Ulaya wanasema kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump haoni nafasi kwa Ulaya katika masuala makubwa ya kijiografia kuhusiana na vita, na kuongeza, Trump anatuona kama hatuna pesa. Sera ya rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden ilikuwa ni kusimama na Ukraine kwa muda mrefu iwezekanavyo, maoni yaliyoungwa mkono na Umoja wa Ulaya na serikali mbalimbali za kimataifa. Mabadiliko ya msimamo wa Washington yalielezwa na waziri wa ulinzi Pete Hegseth katika mkutano na wafadhili wa silaha nchini Ubelgiji siku ya Jumatano. Hegseth alibainisha kuwa nia ya Kiev ya kurejesha maeneo ambayo imepoteza tangu mwaka 2014 kama lengo lisilowezekana. Lengo la uongo lingesababisha mateso makubwa zaidi. Pia ametupilia mbali uwezekano wa wanachama wa NATO kwa Ukraine na kusisitiza kwamba ujumbe wowote wa kulinda amani baada ya kusitishwa kwa mapigano haupasi kuhusishwa kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani au vikosi vya Marekani. Ili kuwa wazi, kama sehemu ya dhamana yoyote ya usalama, hakutakuwa na askari wa Marekani watakaotumwa nchini Ukraine, anasema waziri wa ulinzi wa nchini Marekani Bwana Pete Hegseth. Kisha Donald Trump aliweka wazi nia yake kwa kutangaza kuwa alikuwa amepiga simu ndefu na yenye tija na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Taifa kama vile Ufaransa, Ujerumani, Italia, Poland, Uhispania na Uingereza zimetoa taarifa ya pamoja siku ya Jumatano jioni pamoja na mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas kuthibitisha kuunga mkono mbinu ya serikali ya awali ya Marekani. Akitoa taarifa hiyo Jumatano, Kallas alitangaza kuwa uadilifu wa eneo la Ukraine bila masharti na kutaka Ulaya Magharibi ina jukumu kuu katika mazungumzo yoyote. Urusi imekuwa ikionyesha wasiwasi wake juu ya upanuzi wa NATO kuelekea mashariki tangu miaka ya 1990, ikiona kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wake na wa kitaifa. Moscow imeutazama uwezekano wa wanachama wa NATO wa Ukraine kama mstari mwekundu na sababu muhimu katika mzozo unaoendelea wa Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.